Hiyo shoti itakuwa ipate yeye. Yaani yeye hapo kitu mlezi. Kwa sababu mlipatana.
Patana wapi?
Yaani kusema mnunue mbegu pamoja.
Hatukupatana kununua mbegu pamoja mimi na yeye. Mimi alinilegezea kule Katoli.
Wewe.
Katoli aliniambia Tadeo amenunua mbegu hapo sasa hawezi kutumia yote, analima kidogo. Kwa mimi nikamfuata kwa Tadeo, nikasema halo, akasema Katoli umenunua mbegu nyingi sana, kilo 60. Kwa niachie basi kilo 20. Mimi na shida na kilo 20. Sema sawa sawa.
Akasema haya.
Mbegu ipo ndani. Haya, jioni ile gani nikamchukua hela nikampa, kwa basi pima kilo 20 zako nipe.
Sikuhesabia kwenye mfuko, unakupima basi.
No. Sio za kupima kwenye nani?
Azo zimetolewa zote.
Ina wasopeleka kama mloba huko.
Alo hapa ndakasemile ah.
Halo.
Ah,
Kasemile.
Sema.
au zinja.
Lete hela, mbona wasiwasi nayo? Naweza nikalala nayo mbele. Kuna hicho.
Eh?
Ah, mpaka soda huyo jamaa huwa ananipigia simu.
Eh?
Wewe kutulia.
Soda
Sasa kwa
Ah,
mpaka soda huyu.
Naongea na nani?
mimi nataka nipe soda mimi sijanywa.
Mpe soda huyo jamaa.
Yaani kwa kuwa na mimi leo na shida na hela, wewe nitakiwa nipe soda.
Kesho naenda Maganga kule.
Ila hapo ipinduka juu.
nimeshapata unaona sasa kutumia yaani ambayo madini na mungasha mengi.
Eh?
Ah, ndio utaniwekezea mimi.
Jumamosi sijaijua ratiba nzuri.
Wewe unakuta
Nataka kutoka
Ah, nikupe hiyo.
sasa ndio ile wewe mwenyekiti. Hautaki niachie hapo?
Sasa nazo nyinyi zote.
Panda naanza Jumatatu.
Nakuona niachie na mimi nakunywa.
Na yenyewe kwa mbona inaonekana?
Naanza Jumatatu.
Ile makuu.
Sasa hivi. Kwa nikanywe soda, nimeshapata na soda. Mbona sabati?
Bei unaifahamu?
Yaani itakuwa tuende kutenda wema.
Bei ya kupima unaijua?
Ya. Inakuwa wapi? Dola yakuwa na kifurushi kwenye simu.
Bei unaifahamu?
Ah, alo.
15 maji kwako.
Sikujua kama ndakunywa na soda.
15 maji unachota wewe mwenyewe.
Hivi na nguruma mungurumo mpaka leo inauma.
Alafu inaamrisha.
Chota mwenyewe 20,000. Sasa ndio mpaka nitoke kule nione kama ratiba zitakaa fresh. Kwa sababu nitaenda shambani ngoja nione kama ratiba zitakaa fresh, kwenda sitafaulu.
Ili ufanye.
Sasa anasafisha shamba kwa Alex huko.
Basi ila mama
Yaani kilo unayouza wewe kwenye kununua mbegu inaingia mara ngapi sijui.
alafu anakwambia sio
Alafu bado hujui mbele utauze. Lakini yaani kilimo yaani tunakuanzia
inaeleweka wewe yaani wewe inaeleweka wewe utavuka je kwenye mfuko ukijitahidi bila kuvuka tena
Kwa sasa mimi nikamwambia sasa nani ukapime mbegu hiyo ile nipe ya kwangu. Akapita kwa upima hapo mzani alo kilo 60. Tuangala tule kilo 56.
56.
ine hamuna.
Nne hapo.
Sasa yeye aleta kwenye mzani
Haya. Sasa mimi nikamwambia unipe mbegu yangu mimi basi ile nataka mbona muda wote naenda kupanda. Akasema sasa hapo ndugu yangu unataka mimi nipate hasara. Basi tugawane hasara. Mimi hasara inanihusu nini?
Mimi nilikwambia kilo 20. Haya, wewe jamani, yeye anachagua kupigwa yeye, anataka tena mshirikiane kupigwa wote.
Anataka ile yaani hasara ile aniingize hadi kwako.
amenunua mbegu gani ambayo ni kemele wangu.
53.
Ah, ni kwenye kilo mfungashio moja.
Yaani zipo kilo 60 sema haijatimia.
Ah, maana kama kilo mbili zile sina hesabu tena.
Yaani kiujumla mbegu huwa hazifiki kilo zile
Kilo unazosema hizo
Ah,
huwa hazifiki.
wanaiba.
ndio maana nimesema hivi lati kama zingekuwa kwenye mfuko ile ndio ningehesabiana tu mifuko kwenye maana na yeye asije afike na wewe usije afike.
Sio mwelewa. Yaani mtu mwingine yaani yule hata kuongea naye yaani unaona unapoteza tu muda.
Mbona mbolea zile za msomi ukipima 50 unakuta haijai.
Eh.
Ule mfuko wa mbolea ungeweka kwenye mzani.
Haufiki wanaiba.
Pale lazima kilo moja, moja na kidogo huwa anakata. Na kusema kwenda kupima, ununui mbolea. Ununui mbolea. Yaani kuna maneno fulani nataka kukubaliana tu kwa hapa nimepigwa basi, uendelee na mambo mengine.
Ndio umeambiwa bei, wewe ulikata nini? Ila mimi nasema swala ukiona imefanya kazi.
Hiyo swala ni kitu gawa. Tulikubaliana na mimi na huyu kununua mbegu hapa. Tulichangiana kwenda wakati tunanunua hiyo mbegu.